Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako hapa ni Mr Pimbi, mtu wa fakti, na nimemtafuta ili kuweza kuzungumza mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mzee wa fakti huwa anatoa kile ambacho kinakuwa kina fakti zaidi kwa 100%. Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Mwijaku mara anadai amefukuzwa na Harmonize, mara amekuwa akimzungumzia mabaya Harmonize. So tunafahamu Mr Pimbi ni mtu wa fact. Kuna mambo mengine mengi ambayo aliwahi kuyazungumza na yakatokea. Sasa niko naye hapa, nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kupata fact na update nyingi sana, unaweza kumfollow pia Mr Pimbi kupitia ukurasa wake wa Mr Pimbi. Mr Pimbi, mambo vipi?
Mambo good good mzee.
Za siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu.
Naona heri.
Hamna, inawezekana shemeji yenu anapika sana vyakula vya mafuta mafuta. Kwa hiyo itabidi nimwambie bana punguza. Punguza bana, huko watu wananiambia nachanika.
Umekata.
Nimekata sasa, sio nzuri. Kwa hiyo tutalifanyia kazi.
Mr Pimbi bana, tuanzie hili. Tuna mambo mengi tunazungumza hapa, lakini naomba tuanzie hili. Kulikuwa kumegawanyika. Harmonize alikuwa na msemaji wake kama chawa ambaye ni Mwijaku. Baba Levo tunafahamu yupo upande wa Diamondplatnumz, lakini pia H Baba naye akawa amehamia upande wa Diamondplatnumz. Lakini sasa inaonekana ni kama Mwijaku amefukuzwa, amekuwa akiongea mabaya ya Harmonize, ametoa siri za Harmonize ambazo watu wengi walikuwa wazifahamu. Tuzungumze kuhusiana na hili kwanza. Kwa wewe una hii picha unaichukuaje? Na mashabiki wameshaanza kumtukana Mwijaku na wengine wanamchukia Harmonize kwa kile ambacho Mwijaku amekuwa akikizungumza.
Kwanza mimi hichi kitu nilikiona tangu awali na niliwahi kukisemea. Unajua, moja ya vitu mwenyewe nimeona, lakini sikushangazwa sana na kile kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu ukimtazama Mwijaku ni mtu ambaye unashindwa kumuelewa, yani unashindwa kumuelewa yuko upande upi. Sasa ile ni mbaya sana hata katika maisha ya kawaida. Ukishindwa kuwa specific sehemu fulani inakuletea shida baadaye. So mimi nili expect hichi kitu kinachomtokea kitakuja kumtokea, kwa sababu ni mtu ambaye anaongea leo yuko na Alikiba, unanielewa? Kesho unaweza ukamshangaa yuko na Diamondplatnumz, alafu wakati huo huo akaja baadaye akakana. Kesho kutwa akamsikia yuko na Hamo, umeelewa? Before tulimuona Mwijaku akiwa ni mtu ambaye yuko specific kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya kazi na Harmonize, ni mtu ambaye anasema yale mambo mazuri ya Harmonize. Ndio ilikuwa iko hivyo hapo awali. Lakini baadaye akaonekana kama ni mtu ambaye ana tamaa. Tukaanza kumuona kwa Alikiba, tukatoka hapo tukaanza kumuona kwa Diamondplatnumz, na mara ya mwisho tukaanza kumuona pia kwa Nandy. Kwa ni mtu ambaye alikosa msimamo. Sasa hii kitu kwa msanii yoyote ule anakaa anajiuliza maswali. Je, huyu mtu mimi nafanya naye kazi, lakini kesho namuona yuko na Diamond, kesho kutwa namuona yuko na Kiba, kesho kutwa namuona yuko na fulani. Je, inakuwaje katika kazi ambazo mimi nafanya naye ama katika vitu ambavyo mimi nazungumza naye, hivi vitu nina uhakika kiasi gani kwamba hivi vitu vitakuwa viko salama? Umeelewa? Ukweli ni kwamba kuna vita kubwa baina ya wasanii, kubwa sana, ambayo watu wanaichukulia poa, lakini kuna vita kubwa sana. So hii vita iliyokuwepo inamfanya msanii kuanza kuingia hofu kwamba huyu Mwijaku inawezekana hata hivi vitu vinavyovuja inawezekana yeye ni source pia, kwa sababu ukitazama kuna siri nyingi sana zilikuwa zinatoka ambazo ziko Konde Gang, zilikuwa zinatoka kwa urahisi. Sasa mtu kama Hamo anajiuliza maswali kwamba siri kama hizi zinatokaje? Umeelewa? Imeanza kuvuja kwamba kuna wasanii watatoka Konde Gang, watatolewa kabla hata Hamo hajaanza kutweet. Tumeelewa? Sasa vitu kama hivi lazima vimjengee maswali mengi sana Harmonize, na ndio maana umemsikia hata katika ule wimbo wake mpya ametoa kauli akisema kwamba sitaki machawa. Sasa ile kauli unaweza ukasema ni wimbo tu. No, vile ni vitu ambavyo havitoki from nowhere. Vile ni vitu ambavyo mpaka mtu anakuja kuimba kutakuwa kuna something behind, umeelewa? So ukisikiliza ule wimbo unaona kabisa ni kweli hataki machawa na nini kama hivyo, na sababu inayompelekea kwamba hataki machawa ni kwa sababu machawa wote wamemsaliti. Alikuwa na Chibaba, amefanya vizuri na Chibaba, amempeleka vizuri Chibaba. Leo tunamwona Chibaba anafanya kazi na Diamondplatnumz ni kwa sababu Hamo alimpeleka sehemu Chibaba, sehemu ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kumpeleka, hakuna mtu ambaye alimuona Chibaba. Si unanielewa? Lakini Hamo alimchukua na akafanya naye kazi.
Mimi sitaki kujua kwamba alikuwa anamlipa, alikuwa hamlipi au no, lakini tayari amemfanya H Baba kuwa brand. Hali kadhalika kufanya kazi kwa Mwijaku, kufanya kazi na Hamo kumemsaidia kiasi kikubwa sana brand ya Mwijaku kukua. Umeelewa? Watu waliamini kitu anachokisema Mwijaku ndo kitu ambacho kiko kwa Harmonize, ndo kitu ambacho kiko Konde Gang. Kwa ile trust ilimfanya Mwijaku kukua kwa kasi na kuaminika kuanzia media mpaka wadau. So hivi ni vitu ambavyo vilifanya hawa watu wakakua, no matter what, kwamba kuna siri gani zinaendelea huku chini, hawalipwi na nini, lakini kufanya kazi na Hamo ilikuwa ni kitu kikubwa sana. So Hamo baadaye akaona mbona watu wote naofanya nao kazi ni kama wananisnitch hivi, umeelewa? So baadaye ameamua kuimba hivyo na nadhani hahitaji machawa.
Taarifa hizi kwa mfano wewe ulikuwa unazungumza unasema mvuta sigara pori. Ulikuwa unatumia lugha ambayo hata mtu akisikia kama sio mjanja zaidi anaweza akajiuliza zaidi. Nimeiona interview ambayo Mwijaku amefunguka kabisa akasema kwamba Harmonize anavuta bangi. Kwa wewe mtu ambaye unaona anaachana na mtu afu anaanza kusema maneno kama hayo, inakupa tafsiri gani kwenye akili yako?
Haipendezi. Haipendezi. Unajua unapoachana na mtu, achana kwa usalama. Yaani achana naye with no problem. Kwa sababu haya maisha tunaishi, kuna leo, kuna kesho. You never know huyu mtu unayemsema vibaya leo, kesho nini? Kesho mtakutana wapi? Si unanielewa? Especially kwa mtu ambaye umeshafanya naye kazi kwa ukaribu, haina haja ya kutangaza mabaya yake. Haina haja. Though hata Hamo naye pia tumemwona alifanya kazi na Diamondplatnumz. Baada ya kutoka kaanza kutangaza mabaya yake. Lakini haihalalishi na wewe Mwijaku kwa sababu ulifanya kazi na Hamo, basi na wewe uanze kutangaza mabaya yake. Hii ni kitu mbaya sana. Ubaya wake ni hata haya makampuni, taasisi na watu mbalimbali na matajiri ambao unafanya nao kazi wanaanza kuingia hofu ya kufanya kazi na wewe kwa sababu wanajua kwamba huyu mtu akianza kujua vitu vyetu vya ndani, kesho tukishindwa kufanya naye kazi ataenda kutoa madhaifu yetu, ataenda kutoa mapungufu yetu na kuyatangaza. So hivi vitu anavyovifanya Mwijaku sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kwa faida yake mwenyewe, sio kitu kizuri kwa familia yake, kwa sababu end of the day makampuni yatakaa pembeni. Yakikaa pembeni utaishije mjini? Mwangalie Hamo, ukimwangalia makampuni mengi sana amekaa pembeni. Mengi sana ambayo alikuwa ameingia nayo deals. Why? Ni kwa sababu alionekana kuvujisha mpaka story za Rayvanny voice note. Kitu ambacho yani kwa mtu ambaye ana akili zake timamu hawezi kufanya kazi na wewe. Hawezi hata kidogo. Yeah.
Amezungumza pia bana, sijui Harmonize anatoka na Kajala at the same time anatoka na Paula. Haya yote ambayo anayasema, tuseme kwa sababu wewe umekuwa ukizungumza na nimekuwa nikifuatilia jinsi ambavyo unazungumza, hata mtu akikushtaki inakuwa hana uthibitisho kwamba ni wewe au ni nani, anakuwa una yeye anasubutu kusema. Unahisi labda wanatengeneza trending story ili wafuatiliwe au kuna ukweli ndani yake?
No, mimi sihisi kama ni trending story kwa sababu Mwijaku anafanya kazi na Diamondplatnumz. Na Diamondplatnumz alianza kumconvince Mwijaku sio kwa kuzungumza naye, kwa kumpa deals. Umeelewa? Mwijaku alikuwa upande wa pili kwa Hamo. So Diamondplatnumz alichokiona ni kwamba huyu mimi nitampa deals. Kwa kupitia zile deals ninazompa ambazo hawezi kupata upande ule wa pili. Slow slow nitaanza kumteka mind yake taratibu na nitaanza kumteka kifikra na atahama kwa sababu ya pesa. So ndio ilikuwa target namba 1 ya Diamondplatnumz na amefanikiwa. Yaani Mwijaku hakuexpect kumsaliti Harmonize, ila isipokuwa pesa na tamaa ya pesa ndio imemfanya yeye aanze kumsaliti Hamo. So that's it.
Kwa Harmonize kama ni kwa 90% akimpoteza pia Mwijaku, unahisi nguvu yake inaweza ikapungua pia?
Sio rahisi, sio rahisi. Unajua machawa wanasaidia kwenye kufanya yani ile kutia kachumbari, kutia ndimu nini, yani kama mboga ilikuwa haina chumvi inakuwa tamu zaidi, lakini haimaanishi kwamba ikiwa haina chumvi ukila ushibi. Umeelewa? So ndivyo ilivyo kwa machawa. Kupiga kwao kelele kunasaidia kwa kitu fulani kwa sababu wananogesha industry. Umeelewa? Wanafanya watu wanakuwa aware kila siku, watu wanakuwa wanamsikiliza Diamondplatnumz, wanamsikiliza Hamo kila siku kwa kupitia machawa.
So wanapokuwa hawapo haimaanishi pia kwamba Diamondplatnumz atashuka, Alikiba atashuka, Harmo atashuka. Hapana. One of the best talented, Harmo pia ni mojawapo. Amejaliwa kipaji. Kwa hiyo ukiachilia mbali watu kumzungumzia, bado atafanya vizuri, na ukizingatia wakati yuko WCB chini ya record label ya WCB chini ya Diamondplatnumz alikuwa akifanya vizuri na alitoboa, hakukuwa kuna chawa ambaye anamzungumzia. So kwa nini saizi eti chawa ajikate pembeni and then Harmonize ashuke? Haiwezi kuchukua kitu kama hicho. Ingawa machawa wana umuhimu kwenye career ya msanii kwa sasa.
Nafikiri sio wewe, kama sio wewe basi kuna wengine ambao waliwahi kusema kwamba Harmonize saizi anadili sana na mapenzi na hafanyi mziki vizuri. Miezi iliyopita hapa hivi karibuni ameachia ngoma zake kadhaa hivi, ameachia back to back. Kwako wewe binafsi, kipaji na talent yake na focus ambayo labda yuko nayo bado unaiona, unaona kuna kitu ambacho akiendelea kukifanya atazidi kufanya vizuri?
No, kuna kitu kimepungua kwa Harmonize kikubwa sana kwa mwaka huu, na asipokizingatia next year anaweza akapotea kabisa kwenye ramani, asisikike kabisa. Yaani akawa msanii wa kawaida kama unavyomuona Daz Baba na wengine. Anaweza akafikia hatua akawa kawaida, kwa sababu mimi nakwambia moja wa wasanii ambao wamejaliwa vipaji na to be honest ni hard worker ni yeye, lakini this year amekuwa ni mtu ambaye yani mapenzi yametake nafasi kubwa sana kuliko kufanya kazi ye kazi ya mziki. Hata ukiangalia wasanii wake ambao kwenye lebo yake sasa hivi wanavyotembea hawatembei kama awali, ni kwa sababu yeye Harmo amejikita zaidi kwenye mapenzi ya Kajala kuliko kujikita, yani muda mwingi sana ameuweka sana kwa Kajala kuliko kuweka kwenye kufanya kazi na wasanii wake. Wasanii wake sasa hivi wamedorora, hawasikiki, hawana kitu kipya. Yani imekuwa kama hakuna wasanii pale Konde Gang. Ni kwa sababu yeye yuko busy na mapenzi. Kila kukicha Insta ni picha za mapenzi, yeye na Kajala na hivi na hivi, Paula nini, ujue sio kitu kibaya, lakini usikipe asilimia kubwa. Yani usikipe advantage kubwa kuliko kazi zako. Sababu huyu Kajala yupo, Paula yupo, wataondoka, hawatakuwepo na wewe milele. Si unanielewa? Kitu ambacho kitakuwepo milele ni kipaji chako, ni muda wako ambao unapaswa kuutumia kuinvest katika kazi yako, ili baadaye uje ukae sehemu ule matunda utakapokuwa umeisha, kwa sababu unajua hakuna mwanamuziki atakayefanya vizuri milele, hayupo. So ifike muda bwana Harmo unasema kwamba haupo on trending, haufanyi vizuri, na sio kwamba haufanyi vizuri kwa sababu sio mwanamuziki mzuri. Sometimes mtu unapotea kwa sababu tu, yani ndio hivyo, unafanya vizuri lakini unaimba vizuri lakini upepo wako umeshakata. So ifike muda upepo wako umekata, umekaa unakula matunda, umeinvest vya kutosha. Yeah.
Tumeona Harmonize bwana baada ya tetesi hizo kuvuma, sasa hatujui ni Mwijaku ndo alivujisha au nani. Tukaona wasanii wataondoka pale kwenye record label ya Konde Gang, lakini wengi wamekuwa wakiwahusisha Chidi na Killy. Tuzungumze kwanza kwa maono yako. Harmonize kwa sasa, kwa muda mfupi huu ambao amefungua record label, kasaini wasanii wanne na mmoja aliondoka na saizi tena wanaondoka wengine. Inamaanisha hawezi kusimamia wasanii au hakuwa tayari kuanzisha record label?
Kwanza kuna vitu viwili. Kwanza kuna kukurupuka ambacho mimi nakiona Harmo alikifanya wakati anaanzisha record label yake. Umeelewa? Alikurupuka. Kukurupuka vipi? Huwezi ukatoka WCB kwa muda mfupi ukaanzisha record label yako, alafu kwa muda mfupi ukasign more than 5 artists, umeelewa? Na hao hao wasanii watano uwapush. Na tukumbuke yeye mwenyewe Harmo bado anahitaji kujipush. At the same time anapohitaji kujipush, ameweka rundo la wasanii nao anahitaji kuwapush. So kwanza unahitaji pesa ya kutosha. Umeelewa? Unapokuwa unahitaji pesa ya kutosha, unahitaji muda wa kuhakikisha unagawanya muda kwa wasanii wako wote ambao umewasaini katika lebo yako. So hivi ni vitu ambavyo pia vilimfelisha. Kama angesaini msanii mmoja, tusingemuona Harmo anateteleka, ama tusingeona wasanii ambao wako kwenye lebo yake wanakosa mileage nzuri ya kwenda mjini. Mimi nakwambia wote wale they are very talented wote.
Kina Angela, kina nani, wote ni talented. Swala ni kwamba bosi wao alikurupuka kusaini, na hii naelewa kwa nini alikurupuka kusaini. Alipotoka WCB alitaka kwanza kumthibitishia Diamondplatnumz kwamba unachokifanya na mimi naweza nikakifanya pia, lakini pia alitaka kuthibitisha kwa umma kwamba mimi nimetoka, naweza nikapimana ubavu na Diamondplatnumz, na mimi nitakuwa na lebo, na mimi nitakuwa na hivi, na nitapush wasanii, na nitakuwa na wasanii wengi kama yeye alivyokuwa na wasanii wengi, which is wrong. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya kuwa na msanii mmoja mpush, kwa sababu hata yeye pale alipotoka WCB hawakusainiwa wasanii wote, kina Zuchu, kina Rayvanny na yeye hawakusainiwa kwa mkupuo. Kulikuwa kuna interview ya almost miaka 3 kila msanii anapoingia. Ile interview ya miaka 3 ni kwamba Diamondplatnumz alitaka kwanza ahakikishe kabla ya kumleta msanii mwingine na kuanza kumfanyia promo, huyu niliye naye awe ameshaota mizizi, awe tayari ni mkubwa kiasi kwamba hata nikimwacha hawezi kuanguka, bado ataendelea kusonga mbele. So that's it. Ndio maana unaona Amwa yani haelewi nini cha kufanya. Hapo hapo ana release nyimbo ya Chili Sweet Kid, hapo hapo anataka release nyimbo ya Ibra, hapo hapo anakumbuka kuna Angela, hapo hapo anakumbuka kuna yeye, na hapo hapo kuna muda wa Kajala na Paula. Lazima uchanganyikiwe. Yaani lazima uwe over frustrated. Kwa kosa lake kubwa ni hilo.
Kwa haraka haraka ukitizama kwenye hiyo record label, unahisi ni wasanii wapi ambao wanaenda kuagwa hapa, kwa sababu ametangaza kwamba atawaaga kabisa?
Nadhani Killy, Chidi if I'm not mistaken. Na wasiwasi na Angela. Wasiwasi na Angela. Ibra hawezi kumwacha. Yeye Makonde mwenzie. Kuna kabila kata take over, kata take nafasi pale.